Soka la Gamondi la wakuna mabosi Yanga. Mabosi wa Yanga wameumizwa na kitu kimoja tu Jumapili, kupoteza taji la Ngao ya Jamii ambalo walilishikilia kwa misimu miwili mfululizo, lakini kuna kauli ya mamlaka wakaitoa juu ya kikosi chao. Kauli hiyo ilitolewa na makamu wa rais wa timu hiyo Arafat Haji akisema licha ya kupoteza taji hilo, lakini wako timamu wakiwa na matumaini na soka la kocha mpya Miguel Gamondi. Arafat amesema ameyapokea matokeo hayo kwa kuwa ndiyo sehemu ya ushindani, lakini uongozi wao uko pamoja na wachezaji na benchi la ufundi chini ya Gamondi kutokana na soka safi ambalo kikosi chao kinalicheza kwa sasa. Kiongozi huyo aliongeza zaidi kuwa wachezaji walikosa kuamua mchezo pekee ndani ya dakika 90 hasa mechi hiyo, ila wanafahamu kwamba wamewaachia maswali mazito wapinzani wao kwa timu yao jinsi ilivyocheza mechi mbili. Na nukuu maneno yake, tumeumia kupoteza hii ngao, lakini kiukweli tuna matumaini makubwa na timu yetu. Tungefungwa ndani ya dakika 90 tungesema kuna shida mahali, lakini sote tunafahamu penalti hazina mwenyewe, amesema Arafat na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, timu yetu imecheza mpira mkubwa. Tunajua Simba wanashangilia kuchukua ngao, lakini mioyoni mwao wanajua ni namna gani waliteseka kwenye mchezo ule. Viongozi wao tulikuwa nao pale juu jukwaani katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, tuliwaona. Tunajivunia sana wachezaji na makocha wetu. Tunafahamu walimu wamejua wapi kuna shida, ili wakati mwingine tuimalize mechi mapema, na jambo zuri hili limetokea mapema, tutarudi na nguvu kubwa kwenye ligi, amesema Arafat Haji. Kwa taarifa zaidi za michezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.